Bwana, mambo vipi? Hii hapa kama unavyoona tupo daraja la Mkapa. This is your girl Juice Julius, niko na Yes, tuko njiani sasa hivi na tulikwambia kwamba msimu huu unaenda kuwa wa moto zaidi wa PMBet Ngumi Kitaa, na sisi hivi unavyotuona tupo njiani all the way kuelekea Ruangwa.
Kaina.
Tunaelekea kwenye mji wa Mheshimiwa. Naam.
Kwanza tukianza safari yetu sasa hivi hapa, kama ambavyo mnaweza kuona, hili ndo daraja la Mkapa lenyewe. Kama ambavyo ulikuwa unalisikia, hili ni miongoni mwa daraja ambalo lina historia kubwa zaidi, lenye mvuto mkubwa zaidi.
Ndio.
Na huu ni mwanzo tu, huko tutakutana na mengi, tutakusogezea mwanzo mpaka mwisho, yote kuelekea
PMBet Ngumi Kitaa.
Lazima ulale bwana.
Lazima ulale. Sasa cha kwanza unachotakiwa ukizingatia ni kwamba bouts zinaenda kuwa za moto zaidi kwa msimu huu, kwa sababu hatuwezi kwenda Ruangwa alafu tukaenda tu kizembezembe, tukaenda kwenye jiji la Mheshimiwa Kassim Majaliwa alafu tukaa tu kizembezembe. Kwa hiyo tegemea mapambano makali ya moto, production iliyoiva, alafu kila kitu kinaenda kuwa kikali. Wewe unajiandaje?
Ni siku ya Idi Mosi, yani ni mara baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, kila mtu wengine wataendelea na Kwaresma, lakini kuambia bwana, mfungo mzuri unaendana na burudani nzuri. Itakuwa ni siku nzuri zaidi katika viwanja vya Majaliwa Stadium. Yani tunauelewa uwanja wenyewe muonekano wake. Kwa hiyo ina maana PMBet Ngumi Kitaa itaenda kuwa pale, lakini mazuri zaidi ambao supplies za kutosha zaidi kama PMTV na timu nzima tunawaandalia. Wanafanya wasoge, tutaletea utaratibu uliopo na tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana Justa.
Bwana, tukutane Ruangwa.
Tukutane Ruangwa.